To my channel. And also press this bell icon.
Jambo na karibu sana mwanafamilia na mtazamaji wa Sanga TV. Wale ambao walisema kipenda roho huwa kinakula nyama mbichi, basi leo hii nimeweza kushuhudia. Nimekutana na mzee wangu hapa katika ofisi za Simba tawi la Karume, ambaye alikuwa anaulizia tiketi ya kwenda katika mechi ya Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli. Sasa kilichonishangaza ni umri ambao anao, lakini pia anahitaji kwenda kuingia uwanjani kuweza kushuhudia. Kwanza mzee wangu, heshima yako.
Salamu. Mimi bwana naitwa Sheikh Sharifu, ni tawi la Chanika Msumbiji.
Chanika Msumbiji, mwanachama, shabiki.
Mwanachama. Mwanachama kindakindaki, nikifungwa nalia. Lakini nikaamua leo nende nikaone watoto wangu, kuona kuangalia football, watoto wanacheza mpira. Kwa hiyo Allah, Mwenyezi Mungu akijalia watalala bila soksi. Kwa hiyo tunaamua Mwenyezi Mungu akijalia wanachama wote na wapenzi wote waje uwanja Mkapa.
Unahitaji kuona Simba, raha za Simba za ubaya ubwela.
Bwa bwela, bwa bwela.
Umekufikia ubaya ubwela mzee wangu.
Bwela. Yaani ubwa bwela, udugu mumala. Ndio Simba hiyo. Kwa hiyo tunaamua sisi, wao wamebeba hatuwezi kwa mwaka huu, wataja wenyewe. Kwa tumejipanga nje ndani.
Lakini mzee wangu, unaenda kweli kuangalia mpira uwanjani?
Mimi nakwambia ni mtu mmoja tikina ni hapa naenda kuangalia watoto, nimekwenda Simba Day, nilikwenda mwenyewe. Nimekata pale.
Kwanza una miaka mingapi?
Na miaka 75.
75. Umri umeenda? Tunajua hizi mechi kubwa hizi huwa zinajaza sana mashabiki. Purukushani za hapa na pale huoni kama inaweza kawa kikwazo kwako?
Mimi haina kikwazo. Mimi naona raha sana kuona watoto wangu. Bora niende nikafia uwanjani kuliko kuwakosa watoto wangu.
Bora uifie uwanjani unaitazama Simba.
Simba Day. Simba. Simba inanipa raha.
Una mahaba na Simba.
Sana sana. Sana. Sana Simba Sports Club. Kwanza namshukuru Mo Dewji, Mwenyezi Mungu amjalie. Ampe umri mrefu. Pamoja na kamati yote ya ufundi. Sisi tushajua ni mchama zao Yanga hizi ndani na nje. Wao kazi yao kuwalisha nyama mbovu. Sisi hatuli nyama mbovu. Sisi tuna fedha. Tunamtaziri mchezaji tunamtaka sisi. Na sisi tuna raha. Sisi tumefurahi sana kwa hizo Allah.
Lakini mimi kuna kitu kinanipa wasiwasi, yani kama umri umesogea sana, uhitaji zile purukushani za uwanjani mzee wangu.
Mimi sina wasiwasi. Sina wasiwasi.
Ni mara ngapi kwenye ukiwa na umri wa 70 na kwenda juu umeenda pale katika uwanja wa Benjamin kuangalia mechi?
Kama na miaka kama 20.
Miaka 20.
Nilikwenda Simba Day wakati nani Hassan Dalali na Mo na wote nilikuwa nao nimeshuhudia. Na miaka ipiga huwa lazima niwepo pale. Simba inatisha. Hao ibeba hatutishi.
Mimi kwa umri wako nikajua unasema mimi Simba nitaishuhudia nikiwa nyumbani, nitaangalia kwenye TV. Ukaona haitoshi, unaenda kuiangalia Simba ukiwa pale pale.
Mwenyewe kwa mguu wangu. Nilikwenda wakati naumwa lakini niingia. Simba Day.
Ulikuwa unaumwa lakini ukaenda kuangalia mpira.
Nikaangalia. Nikarudishwa na kaja na fundi kwangu na pikipiki mpaka nyumbani. Kwenda Simba Day.
Mimi umenifurahisha sana mzee wangu. Kiukweli umenifurahisha na nalichukua jukumu la kukununulia tiketi uende ukaishuhudie Simba ambayo unaishuhudia, kwa sababu tunaona kuna vijana wengi wana umri lakini pia wana nguvu, hatuwaoni uwanjani. Lakini wewe mzee wangu umri umeenda miaka 73, bado unaipenda Simba yako, bado unatamani kwenda kuona uwanjani. Basi mimi tukitoka hapa nitakununulia tiketi.
Mwenyezi Mungu akujalie kuburi, na sisi tuna wachezaji wazuri. Sisi wachezaji wote utauzika. Kuanzia goalkeeper mpaka beki mpaka forward. Simba iko vizuri mpaka Lage na kamati yote fundi iko vizuri. Tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie kuburi. Na sisi mechi hiyo tunashinda bila matatizo.
Kwenye kikosi chako cha Simba msimu huu unaona ubaya ubwela unaenda kutokea?
Unatokea sio tena mara 20. Mara 20 nakwambia, wallahi nakwambia. Wallahi nakwambia utakuja kuniambia mimi hapa hapa. Na namba yangu nitakupa.
Mchezaji gani ambao unampenda pale katika kikosi chako cha Simba?
Mchezaji mimi nampenda goalkeeper na beki Musa Kamara, Kamara kweli.
Goalkeeper Musa Kamara.
Yaani Kamara usalama umala. Ndio.
Watu wanamuita Spider-Man siku hizi.
Simba Kamara, afu na beki, afu na fuadi. Sisi hatuna usosi, lakini mimi sasa hivi kuna mchezaji mmoja yule mchezaji yule nani huyu
Anacheza namba gani? Mshambuliaji ni beki?
mshambuliaji huyu nani alikwenda naye akarudi.
Ametoka nchi gani?
Hapa hapa. Alikwenda afu akarudi.
Alikwenda afu akarudi.
Akarudi.
Alikwenda akarudi.
Huyu Lasa na Lasa hivi.
Kibu Dennis.
Kibu Nesi mechi asipangwe. Kibu Nesi hayupo kabisa katika mfumo wetu. Kama amenikocha Kibu Nesi asipangwe. Yeye ni mbola mbola tu.
Kwa nini unamkataa Kibu?
Kwa sababu hana mfumo utautaka sisi. Kocha hana mfumo wake. Ana mbola mbola tu.
Vipi ukitazama kikosi chako cha wapinzani, pengine unaona kinaenda, pengine msimu huu kinaenda kikawazuia kupata tena ubingwa?
Ubingwa sisi Yanga hatuzuii ubingwa. Si mwaka tunaua. Hivyo hivyo nakwambia. Safari tunafunga Yanga.
Una Pacome lakini
Na Kakobe nani? Kakobe acheze mpira ule.
wanachama
Wanachama yupo acheze sasa hivi, chama acheze mpira sasa hivi.
chama achezi.
Acheze, wewe umeona tofauti anacheza huku.
Wewe huogopi Baleke?
Baleke hayupo kitu. Wewe uogopi nani hii? Uogopi nani yule mtoto nani yule atoka nani? Atoka Kimsi. Wewe uogopi?
Awesu Awesu.
Aweso wasau uogopi na mtoto nani? Yule nani huyu? Yule mtoto yule aliofunga golu Simba Day.
Ali Simba Day. Unamzungumzia Debora Fernandes.
Na Fernandes, wewe uogopi? Hatari sana afunga goli la pili. Wewe uogopi? Sisi tuna watu pale hatari.
Hatari.
Wanaua vibaya sana. Mpaka Moka inuka mwenyewe anashangilia. Simba ndio iko vizuri.
Lakini Simba inaonekana kama hapa katikati ilivurugwa kidogo, ilivurugika ikapoteza ile hamasa, lakini pia ikapoteza mvuto. Kipindi Simba inapitia haya yote, ulikuwa unajisikiaje?
Mimi nilikuwa sikia baya vibaya sana. Lakini kama dua Mwenyezi Mungu itarudi vizuri na dua langu akanipokea kwa uwezo wa Allah.
Unamsikia msemaji wako wa sasa hivi, msemaji Ahmed Ally?
Yule yuko vizuri, yule mtoto yuko vizuri na Mwenyezi Mungu atajalia. Amejiana amelisha watu wajae. Simba! Simba! Watu we, watu watapika. Jukwaa watu we. Mbona Simba Day kaingia kama mwana Masai. Wewe mama Masai Simba Ahmed Ally hatari.
Kumbe anakukosha.
Sana. Sisi tumeingia makundi mara ngapi unajua? Simba ameingia makundi mara chungu mzima. Yanga kaingia makundi mara ngapi?
Inahesabika.
Sisi sasa tuna raha sana. Ukiniona mimi nimevaa kanzu, basi Simba mwaka huu inashinda. Haina shaka.
Unanitisha usije ukaa ndo pacha wa Mzee Mpili kule.
Bila hamna kitu mtoto mdogo yule.
Unamfahamu Mzee Mpili lakini?
Mpili tulimkofisha Kigoma yule. Kigoma mwenyewe kakimbia.
Mzee Mpili.
Kakimbia mwenyewe Kigoma. Tukachinja mbuzi mapema. Tukachinja mbuzi mapema, Mpili kakimbia.
Lakini wanasema Mzee Mpili yupo kwenye zile kamati kamati za wazee.
Hayupo, hawezi, sisi tunakamata kuliko yeye. Yule mtoto mdogo kinda yule.
Mtoto mdogo.
Mtoto mdogo yule. Wallahi nakwambia. Hivyo hivyo ninavyokuambia.
Unanitisha mzee wangu.
Mpili mtoto mdogo yule.
Hivi mzee wangu, wewe umeshuhudia mpira muda mrefu sana, miaka 73 mpaka leo hii umeshuhudia mpira kwa muda mrefu. Hizi kamati ambazo huwa zinazungumzwa zungumzwa kwamba kuna kamati ambayo huwa inatafuta ushindi nje ya uwanja, zipo kweli?
Ipo nje na ndani, kwa sababu ushezi wameanza Yanga na sisi tunamaliza. Wanaonga wachezaji na viongozi, sisi ndio wale wote tumeondoa. Wale maduka wote tumeondoa.
Maduka.
Haya maduka yale tunasema maduka wote wameondoka. Sasa amebaki Mo mwenyewe na Said Dalali. Kwa hiyo tuko vizuri sasa hivi. Tunafanya ndani na nje. Wanafanya wao na sisi tunafanya. Ukianza wewe ndio tumeamua ubaya ubwela. Tunaanza ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Ndio maana yake hiyo.
Wewe huogopi?
Siogopi, mimi siogopi.
Wao wanakuambia wewe huogopi?
Wana lolote wale.
Udugu umara wanakuambia.
Hamna. Ubaya usio ubaya ubwela. Sisi tunaanza, wao tunamaliza, wao wanaanza. Wale watu wadogo hawezi, na vita tunaweza. Ndio maana Simba wameambiwa Simba Sisi ndio tuna timu yetu, wananchi ndio sisi. Wananchi ndio sisi. Ndio sisi.
Wananchi si wale kule mzee.
Wale si wananchi.
Nyinyi mnajitaga wenye nchi.
Si wananchi. Si wananchi.
Wao wananchi.
Wao wananchi. Hawana lolote hao. Bali ya Safiko hiyo. Wale bahari wale. Sisi nguvya. Si nguvya.
Nguvya. Ndo nini hiyo?
Nguvya hiyo, nguvya sisi hatu nguvu moja.
Nguvu moja.
Nguvu moja.
Ipo lakini.
Ipo. Tunaona mwenyewe. Nguvu moja, Simba nguvu moja.
Naona nguvu zipo yani mzee wangu.
Zipo. Ndio maana sisi tunaondoka kujiua, kujikoki.
Pale kwa Jumapili unaingia saa ngapi uwanjani?
Jumapili Mwenyezi Mungu akijalia saa 4 niko pale.
Uko pale
Niko pale.
kushuhudia mechi ya Simba.
Yaani kushinda njaa pale, kufa njaa pale. Nikisha swali tu mimi moja kwa moja.
Yote ni kwa ajili ya Simba.
Simba inanipa raha.
Mzee wangu hujali afya lakini.
Afya iko vizuri, haina shida. Wallahi nakwambia, haina shida.
Uko vizuri.
Niko vizuri, simuona hapa.
Sisikii.
Kelele.
Sisikii. Ni upa nani labda? Labda tumalizie kwa kumalizia tu mzee wangu.
Unasikia bana?
Kwa kumalizia.
Kwa kumalizia bana, mimi nashukuru wanachama wote na washabiki. Mwenyezi Mungu akijalia Jumapili tuingie kwa usalama, tusifanye fujo kama sema msemaji wetu wa Simba. Sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu ajalie na si ushindi kama kawaida.
Mimi nakufananisha kama mzee Mpili fulani.
Sio mpili, mimi sio mpili, futa kauli yako.
Sio pacha wa mzee Mpili.
Sio, futa kauli yako. Futa, na kuheshimu sana. Na kuheshimu sana mtangazaji.
Basi naomba nisamee, wewe sio mzee Mpili.
Sio mpili, mimi sio mpili.
Labda unategemea pengine kutakuwa na ushindi katika wa goli ngapi kwenye huu mchezo?
Mwenyezi Mungu akijalia mechi tatu, goli tatu.
Goli tatu.
Tatu au mbili.
Mwarabu mgumu yule.
Mwarabu atafungika hapa. Tunamaliza biashara kwa uwezo wa Allah.
Mapema tu.
Mapema tu.
Alafu mbona mna roho ngumu? Waarabu najua wapi na wapi mzee wangu. Waarabu najua mnaenda kuwatesa.
Waarabu tumemfunga nani hii? Tumemfunga baba yao kuliko huyu.
National.
Akafa hapa goli moja.
Ucha mtoto.
Rusha mtoto huyu, mtoto mdogo.
Afu idafu.
Afu dafu mtoto mdogo huyu ajui fitina, fitina ndio sisi. Mwarabu ana fitina, alikuja na maji yake, lakini amekufa hapa hapa. Na sisi tunamuua hapa hapa.
Hapa hapa na mnazika, mnasafirisha.
Anakufa.
Mnazika au mnawasafirisha?
Tunasafirisha moja kwa moja tuwaziki, tukazika warudi hawa. Sisi ndio wananchi, wananchi sisi.
Bwana, basi mimi nikushukuru mzee wangu.
Bwana shukuru sana, Mwenyezi Mungu akujalie.
Tukumbushe unaitwa nani na unatoka wapi?
Mimi niko na tawi la Simba Karume. Mimi ni mwanachama na mkereketo wa Simba. Mimi naitwa Sheikh Sharifu. Nimeanzia Tabora mpaka niko hapa. Sasa niko Chanika.
Lakini age imeenda. Bado naipenda Simba.
Simba bado niko pamoja na Simba. Mwenyezi Mungu akujalie, akupe umri mrefu.
Bana, shukrani sana.
Shukrani. Mwenyezi Mungu akupe pesa.
Asante.
Hiyo nao.